Sawa, hivi kuna neno zaidi ya mpenzi, yani kubwa zaidi, ili mimi ndo nijiite hilo kwenye lugha ya Kiswahili? Mnipe basi hata ubalozi wa lugha ya Kiswahili.
Tuombe kheri.
Sawa, asante sana, nawashukuru kwa kushiriki katika kipindi chetu cha Kiswahili kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili ama Masikidu kwa ufupi, kama ambavyo amesema Kaoneka.
Asante.
Shukrani sana Dr. Musa Hans, shukrani sana. Bila shaka umefurahi kuwa pamoja nasi kuelekea siku ya Kiswahili duniani ambayo ni tarehe 7 mwezi Julai. Historia kubwa iliandikwa mwaka jana pale katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha JNICC. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alikuwa mgeni rasmi pale. Sisi wote watatu tulikuwa sehemu ya historia muhimu ya Kiswahili. Bila shaka vizazi na vizazi na taifa hili litaendelea kutukumbuka kwa kuwa pale. Binafsi najivunia sana na ndio maana najiita mshititi wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kwa niaba ya watayarishaji wenzangu, namaanisha Dr. Victor Elia ambaye ulimuona mapema kwenye kipindi, Flora Mwano, vile vile Saum Mavura kutoka kule visiwa vya Marashi ya Karafuu, mimi ni Ana Mwasioke. Muda si mrefu tutajiunga na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila kabla ya hapo basi tukuache na rekodi ya wimbo huu, kisha nitarejea hapa kuunganisha hayo matangazo mbashara. Mimi nimeamua kutumia mbashara. Kwa heri.
Kiswahili na amani ni sawa na pande mbili za shilingi.